Asante, nashukuru sana kwa maandalizi haya mliofanya ya vyombo vya habari. Tumekuwa tukitoa taarifa mbalimbali na kwa sasa hii itakuwa ni taarifa yetu inawezekana labda ya pili kwenda mwisho, kwa sababu kesho panapo majaliwa siku ya Alhamis tarehe 13 tunatarajia kuwa na fainali ambazo zitaanza mapema kidogo, mapema kwa maana ya maandalizi, kwa sababu kabla ya kuanza mechi hiyo ya fainali kutakuwa na matukio mbalimbali ya burudani. Tunatarajia kuwa na msanii Ally Kiba atakuja kutumbuiza na vikundi vingine vya burudani pia vitakuwepo. Kutakuwa na madancers, kutakuwa na vijana ambao wataonesha talents zao mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia mashindano yetu yataanza mapema sana, kwa maana ya kwamba kutakuwa na maandalizi ya burudani na pia kuna watoto Mapinduzi Cup itaanza minamo ya saa 10. Watakapomaliza wao, maandalizi mengine ya burudani yataendelea, lakini muda wetu ni ule ule wa saa 2:15 ndipo tunapotarajia fainali yetu kuchezwa. Na kama mnavyojua kwamba fainali hiyo itakuwa ni baina ya Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Viingilio havijabadilika kwa sababu daima kombe hili linakuwa ni kombe la sherehe ya Mapinduzi, na kwa mwaka huu tunatimiza miaka 58. Kwa hiyo viingilio vyetu vinakuwa havitazami sana kukusanya mapato na kupata biashara faida zaidi, bali tunajaribu kuweka viingilio ambavyo wananchi wataweza pia kuingia. Kwa hiyo tutakuwa na viingilio vya shilingi 3,000 kama kawaida, tutakuwa na viingilio vya shilingi 5,000, tutakuwa na viingilio vya shilingi 10,000, viingilio vyetu vya kila siku, isipokuwa kutokana na umuhimu wa mechi yenyewe fainali, na kwa vile iko usiku, tumeongeza kidogo kipengele kimoja cha waingiaji wa uwanjani, ambapo kutakuwa na VVIP ambayo itakuwa 15,000, lakini hizo tiketi ziko so limited kwa sababu zimetolewa 50 tu. Nafikiri mtaweza kuona wenyewe, huwezi kulinganisha na idadi ya majukwaa mengine. Kwa hiyo hizo tiketi ziko chache. Kesho mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo utaratibu wa kuingia uwanjani kidogo unaweza ukabadilika, kwa hasa jukwaa lile la VIP, kwa maana kwamba ile sehemu ambayo wageni rasmi wanakuwa wanakaa itabadilika kidogo. Watakaoruhusiwa kuingia kupitia mlango ule watakuwa ni wale ambao watakuwa na kadi special, sio wale ambao watakuwa na vipande vile accreditation. Wataingia wageni ambao wengi 90% watakuwa ni wageni wa serikali, kwa maana kwamba Mheshimiwa Rais atakuja na wageni wake, pia makamu wa pili wa rais atakuwepo, spika na waheshimiwa wengine ambao ni viongozi wa serikali watakuwepo, wakiwemo mawaziri mbalimbali. Kwa hiyo utaratibu wa wale ambao wana accreditation utakuwa ni kwamba wengine kutokana na nafasi zao watakaa VIP ya chini, VIP 2, lakini wengine watakapofika milangoni watapewa maelekezo, kwa sababu hawatoweza watu wote hao kuingia hapo eneo ambalo mwanzoni walikuwa wakikaa. Kwa hiyo tunatarajia tiketi zitaanza kuuzwa mapema tu, kuanzia saa 4 tiketi zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo wale wote ambao wanapenda kuja kuangalia mechi hii kubwa ya historia ya aina yake, kwa sababu Simba anataka kombe na Azam anataka kombe. Na ukiangalia historia ya kombe la Mapinduzi basi inaonyesha kwamba Azam amelichukua kwa kipindi mara kwa mara zaidi. Kama sikosei, kama mara tatu Azam ameshachukua kombe hili. Mara tano ameshachukua kombe. Mwaka jana alichukua Yanga Sports Club, mwaka minne nyuma hivi alichukua, kama sikosei mitatu nyuma alichukua Mtibwa. Nilikuwa bado nakumbuka kwa sababu nilikuwa kwenye kamati. Sasa mwaka huu sijui nani atakuwa mshindi hapa. Ni mechi ngumu kweli jamani, kwa sababu Simba naye anatamani abebe na amepania kweli. Na Azam naye anasema hapana, mimi ni ili kombe mara nyingi linakuwa ni la kwangu. Kwa hiyo sisi wengine ni waratibu wa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri, na tunashukuru sana mashirikiano ambayo waamuzi wanayaonesha. Katika kombe hili hakujawa na hali ya kuonesha kwamba kuna mizengwe, labda mwamuzi amechukua rushwa, kuna kamati ile ya makocha ambayo inakuwa inatoa mchezaji bora. Hatujawahi kupata malalamiko makubwa, watu wote wanaridhika.
Mchezaji bora ambaye anatajwa katika kila mechi zinazonini. Kwa hiyo tunatarajia kesho pia marefari wataonesha uweledi wa hali ya juu katika kuchezesha mechi hii kubwa ya aina yake ya kihistoria. Lakini pia tunatarajia kwamba mashabiki nao wataingia, watakuwa na utulivu wa kutosha na wataweza kufurahia maonesho yote ambayo yatakuwa yanaonekana uwanjani. Hata ukiingia kuanzia saa 10 utapata burudani zote na mpaka usiku kwa kiingilio chako hicho hicho utaweza kukaa na kuweza kuangalia matukio yote ambayo yanaendelea. Mimi sina zaidi isipokuwa nasema tu kwamba karibuni sana, na kwa wadau wetu wa sekta ya habari tunawashukuru sana sana sana, maana bila nyinyi tusingeweza kuwa tunatoa hizi taarifa na zinafikia walengwa, lakini kutokana na ushirikiano wenu basi tunapata forum ya kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kufika kwa watu, kwa wananchi kwa uharaka sana na kwa ukubwa zaidi, watu wanaweza kujua nini kinachoendelea. Asanteni sana.